Mimi niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya, anaitwa Professor Kithure Kindiki.
Hey. Nyeri muriega, Nyeri muriega, ni fire si fire, ni noma si noma. Ngeithiai ngethi cia rĩera cia rĩera cia rĩera cia rĩera cia rĩera. Bas, leo rais amefika hapa, na rais amefika hapa kutuambia mahali amefikisha mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Aendelee asiendelee? Bei ya fertilizer ilikuwa juu, sasa imeteremuka. Kahawa yetu ilikuwa inanunuliwa pesa kidogo, sasa imepanda bei. Ni kweli si kweli? Rais anajenga masoko 20 hapa Nyeri. Rais anajenga mabarabara hapa Nyeri. Rais anatengeneza affordable housing hapa Nyeri. Rais anashughulikia vijana wa Nyeri. Mumesikia rais akitangaza tumetoka pale Kaviroini. Pale Kaviroini tuko na project ambayo tunasaidia vijana ya Nyota. Vijana 70 katika kila ward wanapewa 50,000, 25,000 at the start, baadaye another 25,000. Na hiyo program ni ya kuwawezesha vijana wetu mahasla wawe na biashara. Kuna watu nimesikia wakisema ati 50,000 ni pesa kidogo. 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nauliza kwa hasla, wewe mama mboga, wewe kijana hasla, 50,000 ni pesa kidogo? Mnataka Nyota program iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Wale ambao wanapiga huu mradi wakisema hiyo ni pesa kidogo na wamekuwa uongozini, hawajasaidia vijana wa Kenya, waende watafute pesa mingi waletee vijana, wawache kupiga 50,000. 50,000 ni pesa ya kusaidia kijana aanze maisha, aache kuhangaika, asaidie watoto wake. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni two term si two term? Wacha nione wala nasema two term, two term, two term, two term, two term.
Wacha niite mbunge wetu bwana DMM.
Nyeri hoye! Nyeri hamjambo? Mmefurahia tumeleta rais? Mmefurahia ile kazi ametufanyia katika shule ya Nyamashaki? Rais, ukisimama hapa, hizi manyumba ni PGH. Wakati tunatafuta surgery tunachukua muda mrefu sana hapa katika PGH, na tumekuja tukakuomba ya kwamba kupitia social program ya affordable housing ya Brewery, tafadhali utujengee a surgical center kwenye madaktari wetu wote katika Nyeri watakuwa wanakaa. Utuongezee theaters na utuongezee laboratory, utuongezee wards. Ukitufanyia hiyo, rais, utakuwa umetusaidia na utakuwa pia umetuzawadi hao 64% tumejisajili kwa mambo ya SHA. Miarero muko, Miarero muko. Rais, hawa watu wa Miarero ni wale Gavana Kahiga anaruhusu wafanye biashara jioni kwa barabara. Wameniomba ya kwamba rais, tuketi na wewe tuwasaidie waanzishe sacco ndio waweze kujiinua. Hayo mambo mawili rais ukinifanyia na ile umetufanyia hapa katika